Vidole.
You could hear bubbles popping, and his chin started coming.
Mambo yakawa mambo hapo.
And just in a few minutes,
Unaona huyu hapa,
he said,
huyu hapa amefika mpaka Afrika, huyu anayeombea mtu mwenye sikio huyu.
Sister Connie saw her come in with a bloody bandage over her ear. And she said, you could see through the
Alichokifanya huyo mwanzilishi, watu wote aliokuwa nao wakawa watumishi.
went up to her what had happened. She said,
Sio kama unanielewa?
Amina.
Manake aliwachilia hiyo neema ikawa kwa wote. Unaona huyu hapa anaombewa na shida ya sikio.
I said, oh, I told Tina
Anaambiwa toa mabandeji hayo, umetoka hospitalini, anatoa bandage hapo anakuta sikio limesharudi liko sawa.
her eyes. That was her first ate up metal.
Toa.
She said, the ear, a brand new ear. She said it had a big handkerchief hanging down over
Mwingine huyu hapa alikuwa na uvimbe.
smelled too good.
Kwa hiyo kesi kama za uvimbe, mtu sijui analeta uvimbe wa kansa, hazifiki kwa mchungaji.
He said he picked up,
Hizo ni kesi ndogo ndogo za vijana kule, wana wasafishaji kule wanamaliza kazi.
hung out,
Amen.
hung down on his side.
Amen.
And he said, so he put
Kule kwa mchungaji anafika mambo ya msingi.
down and his hand on me and started praying. He said he bit his hand on him.
Aya, anaombewa chapu kidogo.
And all of a sudden he says, there was so he reached around and picked it back up. There wasn't even a hole.
Uamsho ule ulipoanza kwenye mji wa Azusa,
Closed up. His
dunia ikasikia, watu wakawa wanatoka kutoka mbali kwenda pale kupeleka wagonjwa wao na wengine kwenda kuombewa.
closed up. Down.
Unaona huyo naye ni kipofu, ameelekezwa tu.
That boy could, what
Amekuja hapa akakapamia katoto, anataka kuja kuombewa na mchungaji, anaambiwa mambo yasiwe mengi, akapigwa paa hapo hapo.
people come in here and to get healed. He said, I want my eyes healed.
Tunataka uamsho wa hivi kwa jina la Yesu.
Amina Baba.
Hatutaki story.
The stench of And later on, through the Midwest, he had great revivals with the Assemblies of God, even my hometown.
Story zinachosha.
He established a church there. Had hurt his leg in a football game, and he had it in a cast. Well, when I was speaking, I had him come down and sit in a certain area. And I said, now you people up there, you pray. And I said, I mean you young people, as well as these older ones. You pray, and if God tells you to go, leads you to go pray for somebody, obey. Go down and pray for them. Well, this little girl got up, and she looked about 10, but she was 13. She walked down there, laid hands on this man, and all of a sudden he started jerking, and he was yelling, get the cast off. They busted this cast off, and he started dancing around the church. It took me a while to get him to get that little girl over to me, because everybody was going crazy. And I said, sweetheart, how old?